Jumla wamecheza kulingana maelekezo yale mwalimu anatoa, alafu wamecheza kwa utulivu kabisa, na ukiangalia mchezo unaweza sema kuwa Yanga wamekuwa na upper hand. Ukiangalia mchezo unavyokwenda, Yanga wamepoteza chances za sema zaidi ya chance tatu, so wakiendelea hivyo nafikiri kuna jambo litafanyika.
Kocha, Tanzania tumeshindwa kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani, kwa maana Simba amefungwa, lakini Yanga pia ametoa sare. Matokeo haya kwako na tafsiri vipi kwenye mashindano hususan kwenye hatua ya mtoano?
Naweza sema kuwa Simba jana wamepoteza, lakini sema kuwa wametoka, bado wapo. Unaona? Kwa upande wa Yanga pia naweza sema kuwa hawajatoka, wapo. Maana ukiangalia mchezo unavyochezwa kwa plani vile Yanga wamecheza, wamecheza kuwa kuwaheshimu wale Sundown. Na ndio ukiangalia Yanga wakienda kucheza vile kule na waweze kuwa na umakini kabisa. Unaona, kuwaheshimu wale ugenini, bila shaka nafikia Yanga waweza pata chance ya kusonga mbele.
Unaamini Yanga ni timu bora kwa Tanzania?
Yanga timu bora. Ukiangalia vile wamecheza inakuonesha kuwa Yanga ni timu kubwa na wanastahili pongezi. Maana ukiangalia vile wamecheza kwa discipline ya hali ya juu na mfumo kwa muda mchache. Majeraha, naamini wamekuwa majeruhi wengi, alafu muda mchache watu hawakutarajia kama kina Mkude maybe wataanza, hawakutarajia labda kina Mwamnyeto watacheza, lakini nashukuru kuwa wale wamecheza wameonyesha uwezo wao na wamecheza vizuri.
Kocha, wametengeneza baadhi ya chance Young Africans ambazo hawakufanikiwa kuscore. Tunaweza kusema kuwa pengine eneo la ushambuliaji halikuwa makini kwenye game ya leo.
No, naweza sema kuwa mwanzo kupata chance, mchezaji anapata chance kama ile tumpongeze. Maana yake ukiangalia ni area ambapo ni vigumu wachezaji wengi kupata chance kama ile. Mtu kama Mzize, mchezaji mdogo ambao ni kijana ambao naweza bado anakuja, chance kama zile naweza sema kuwa hutokea kwa mchezo, na mimi nampongeza maanake kutokana umakini, amekuwa na umakini, ni ile tu nafikiri.
Kufanya kitu ambacho hakuna mtu yote atakayeweza kuamini. Nishaambia toka mwanzo ya kwamba fainali anakutana Yanga na Real, ndio wanaokutana fainali. Huo ndio ukweli brother. Huu mpira umeona tumekosa tu, moves zinasogezwa, tumekosa tu, lakini ni vitu ambavyo viko wazi. Tulikuwa tuwapige chuma kama nne hivi.
Nini kiongezeke ugenini ili mpate matokeo?
Ugenini tunao wachezaji wetu. Leo tuliamua tufanye kulinda ili wachezaji wetu majeruhi wapone, waweze kuwepo kwenye kikosi chote. Hatuna muda wa kupoteza kule, ni gari inatembea tu. Yaani kitu utakachokiona hutokaa ukaamini. Kiukweli Yanga ni timu kubwa, mpira umekuwa mkubwa kuliko maelezo. Nadhani nyewe wenyewe mmeona, niliwaeleza, nilijuta sana ile game ya Azam. Wanacheza ovyo, wanaharibu haribu wachezaji, wanafanya nini, ili niumiza sana ile game kwa kweli. Lakini Mwenyezi Mungu anasema Yanga ina kikosi kipana. Yanga ina kikosi kipana kwa sababu kila hata mchezaji aliyoko nje anaweza akaja akafanya jambo lililo kubwa. Nafikiri hakuna ambaye hajaona. Twendeni bondeni tujipange, tukafanye maajabu makubwa na kila kitu kionekane.
Umeshinda kubweka kwako, utaweza kweli kubweka ugenini?
Nikueleze kitu kimoja. Haya ni maelekezo. Tulisema hii timu pia usidharau, ni timu kubwa. Haya ni maelekezo. Tulipanga kwamba tuzuie nyumbani, tucheze kwa kujiamini. Ndio maana unaona Mkude aliingia pale, viungo vilikaa vizuri. Huo ndio mpira blaza, ambayo tungefunguka hapa tukapigwa chuma moja mbili mbili, ingekuwa sisi kule tayari tuna kazi ya kwenda kufunga magoli, lakini wao wanalinda goli. Hautamwona William anakuja mpaka katikati. Wote niambia ule mpira utakavyouona. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nakueleza
Kwamba Yanga wana kikosi bora, wana kikosi kizuri. Ni timu ambayo sasa hivi tunaitegemea, inaweza ikatetea taifa kidogo. Inaweza ikasababisha tusimwangushe rais wetu Mama Samia kwa sababu amewekeza kiasi kikubwa sana kwenye soka. Unajua ukija ukizungumzia timu ambazo zenye quality, huwezi kuzungumza ukaacha kuizungumzia Yanga kwa kipindi hiki. Hata mataifa mengine wanaizungumzia sana Yanga, umeona?
Usisahau na hii nembo. Hapo umetisha, hapo safi.
Kwa hiyo yani ukweli, unajua ukweli sometimes unataka usemwe tu live, yani ukisema ufiche ukweli utakuwa unaumia, umeona? Kwa hiyo Yanga leo wameonyesha mpira mzuri, japo kuna muda kidogo walikuwa Mamelodi wamelisakama lango la Young Africans, lakini wameonyesha ubora kuto kuruhusu goli. Hicho pia ni kitu kikubwa sana, na maana kule wakaenda kukaza wao wakishinda. No, Yanga unaiona inapita inaingia nusu finali. Unaiona kabisa finali. Manake timu kubwa ambazo zinazungumziwa ni Mamelodi Sundowns na National Ahly. Kwa hiyo kama Yanga wameweza kumdindia Mamelodi na ni klabu ambayo inaogopeka. National Ahly mwenyewe alitulia kwa Mamelodi Sundowns, lakini Yanga wameweza kuwadindia, na ukiona kabisa wana upungufu wa wachezaji wao mahiri ambao huwezi akae mzima ukawacha kumpanga kwenye kikosi, utakuwa unafanya makosa. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga wana quality nzuri. Viongozi wa Yanga wameweza kucheza Mpira nje ya uwanja, wameweza kucheza ndani ya uwanja. Kama nadhani kuna baadhi ya mashabiki wengine wameshuhudia kabisa namna kuna kiumbe kilikuwa kinazunguka ndani ya uwanja. Ile ndio namna ya kucheza mpira nje ya uwanja. Kiumbe paka alikuwa anazunguka nje ya uwanja. Umeona anakimbia kimbia.
Sio kwamba ni viumbe vya Mungu tu jamani,
Kiumbe cha Mungu kafata nini uwanjani? Anakula nini hapa? Paka anakaa sehemu yenye chakula. Pale kafata nini? Unaona ile ndo namna ya kucheza mpira nje ya uwanja. Kwa hiyo unaona kabisa viongozi wa Yanga wametumia akili kubwa, maandalizi, yani kila kitu. Viongozi wa Yanga wazuri sana. Subiri kwanza nimalize. Muona viongozi wa Yanga namna wanavyofanya, wanaenda kutushawishi sisi, tunaenda kutamani kuja kwenye mechi za Yanga kuangalia.
Brother, simuongea.
Ndio maana mimi unaona mimi mechi ya Yanga siwezi kukosa kuangalia.
Ngoja nani kidogo. Sogea basi.
Nafuata burudani. Sasa hivi naikosa kwenye klabu yangu.
Shaongea mwanangu ngapi?
Kuna baadhi ya vitu navikosa kwenye Simba yangu. Umeona naumia nikija kwenye mechi za Yanga. Cha kwanza ni watu wote wako vizuri, mashabiki, viongozi, yani kila kitu.
Karibu. Naomba nikupe jezi.
Kwa sababu sisi tunakaa kwenye jukwaa la Yanga hatugasiwi. Lakini mashabiki wetu sisi wa Simba wengine, labda niwaambie kitu kimoja, mashabiki wengi sasa hivi wanatakiwa tuwe mashabiki wenye elimu.
Au sio?
Tuache ule ushabiki wa kizamani kupigana pigana uwanjani.
Huyu anaonekana amesoma huyo.
Sio kila mtu ni mchawi ujue. Sababu mashabiki wengine wakimuona mtu kavaa jezi tofauti na klabu yake sema huyo mchawi mtoe. Sio kila mtu anaweza kuloga. Kuloga yenyewe ni science hiyo, sio kila mtu anajua. Umeona? Kwa hiyo mashabiki sisi tuache vitu vya ajabu kama hivi. Sisi tumefuata burudani. Mashabiki wote wa Yanga wametupokea. Tunaangalia mpira vizuri, tunatoka kwa amani. Tunafanya kila kitu, umeona? Na ndio maana kweli alichokisema bwana huko nyuma nimesikiza. Maana wananchi ndio hivi. Wananchi nataka tuwe wananchi. Mimi mwananchi lakini shabiki wa Simba. Mwananchi wa Tanzania lakini shabiki wa nini? Wa Simba. Umeona vitu kama hivi? Hili ni taifa. Mimi tusupport taifa letu kama hili.
Mnatarajia kupata sare au mlikuwa mmekuja kujiandaa na nyewe kucheka 50-50 kwamba wakifungwa mtacheka, wakishinda mtashangilia?
Unajua maana halisi ya utani, kwa sababu si jana tumepoteza, japo ni utani, lazima uzungumze kitu. Walicheka wengine, wengine walisema wamepoteza, wengine wafurahi, umeona, lakini mioyoni mwao sidhani kama watakuwa na hivyo vitu, umeona. Sisi leo tulikuja na matokeo yote sisi. Wangeshindwa tungecheka kama sasa hivi tucheka jana, na wangeshinda tungefurahi, kwa sababu ni jambo la kitaifa. Wamelipeleka taifa letu mbele. Umeona taifa letu kwenda kutangaza nchi nyingine kwa kitu bora kabisa. Kwa hiyo si matokeo yote tulikuwa tumekuja nayo sisi.
Kwa hiyo unaweza kusema kwa sasa labda Yanga ndo anaweza akawa anawafundisha kitu nyinyi Simba?
Kwa mafunzo labda hapo nitulie kwanza, kwa sababu Yanga wametukuta sisi kwenye robo finali, wametukuta hapo no comment. Umeona Yanga wametukuta kwenye robo finali. Wakivuka tutavua crown yetu, tutawapachika, tutasema yes, nyie ndo wakubwa. Umeona, lakini wakishindwa kuvuka kwenye nusu finali tutasema bado nyie mko sawa na sisi au bado mko nyuma yetu, kwa sababu sisi tumeshavuka hivyo viunzi, tushavitumia muda mrefu. Lakini mimi ningeomba labda timu moja ya Tanzania, sababu ndo taifa pekee tulioingiza klabu mbili. Tutadhalilika sana timu zote mbili zikishuka, tushindwe kuvuka nusu finali, tutamdhalilisha mama. Hebu timu zijitahidi. Yanga hapa kidogo imeshaonyesha nafasi. Wajua draw sio kitu kidogo. Ikienda kule ikipindua meza, kama meza ya kioo ikivunjika, kuisha habari wamepita ujue. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kama hicho, kitu kama hicho ikipita,
Makofi kidogo basi.